Au muda bado hujafika. Sama lakini
Yaani kusema ukweli wifi yangu, yaani hicho unachofikiria wewe na sisi pia tunafikiria. Ehe, tunasubiri tu Mungu mwenyewe ajalie, manake sisi pia tuna hamu ya kupata mtoto kama wewe unavyofikiria.
Maana mimi nimeona ni muda mrefu kwa tangu uanze kuishi na kaka, ila hamna shida. Mimi hapa kama wewe una tatizo au kakaangu ana tatizo, tungelijua. Maana mimi nina madokta nawajua, wakunga pia ninao wengi tu nawajua. Kama kuna tatizo lolote ungenishirikisha tu wifi yangu, hamna shida. Au mshawahi kwenda sehemu yoyote kwa dokta yoyote?
Yaani kuhusu tatizo hamna, kwa sababu tuna kama miezi miwili au mmoja hivi tulienda kwa daktari, akanichunguza mimi, akamchunguza na kaka yako, lakini akasema hatuna tatizo, kwa hiyo labda tu muda bado.
Sawa wifi yangu, mimi nakupenda. Yaani kwanza unauoga unanielewa.
Asante wifi yangu.
Ah, wifi.
Basi ngoja niende kakako, nisije nikakuta karudi bure.
Haya.
Haya, bye wifi yangu.
Haya wifi.
Mume wangu. Hivi
Yaani kwanza lengo langu ilikuwa nije ninyate taratibu nifike mpaka hapa. Nione kwenye simu unachokifanya nini.
sasa jamani, nitafanya nini zaidi ya kucheza game?
Ah, mimi pia bado uko mtandaoni. Wenyewe mnasemaga niko mtandaoni.
Ah, unajua kabisa hujaninunulia bando, alafu unasema nilikuwa mtandaoni. Mbona nacheza game, sio?
Ah, kweli.
Sasa zigo lote hili.
Eh, hiyo inaitwa na mwana ukome, usiniagize tena, ndio hiyo hapo. Sasa una hiari yako, wagaie majirani au fungue genge.
Kwa umenikomesha.
Leo na leo nimekuletea hao watoto wa samaki kwa sababu niliponunua mama zao sikuwakuta. Walienda kwa mama zao sikuwakuta, wametoka na baba zao, kwa hiyo nimewakuta watoto.
Kwa Ah, sawa, nimefurahi lakini. Hatari.
Umeona dagaa wake walivyokuwa wazuri?
Hapa navichanganya na vibamia, vinyanya chungu nakula. Vimaji vyangu vya baridi, napenda hatari. Basi nyosha vizuri mguu. Weka hapa mguu.
Dada.
Karibu. Hebu kwanza, wewe vipi kwani?
Eh, kwema.
Yaani kuna kiharufu nakisikia hata sijui unanuka nini wewe. Yaani unanuka, unajua unanuka? Umepitia wapi wewe?
Mimi mbona najipulizia perfume ile ambayo unasemaga inanukia vizuri dada?
Nenda kwanza, nenda kaoge, kavua hizo nguo ndo urudi hapa.
Uko sawa kweli dadangu?
Unajua unanuka? Yaani unanichefua hapa nasikia yani kama moyo unaenda mbio.
Ile perfume ambayo unasemaga unaipenda inanukia vizuri ndio inajipulizia siku zote.
Unajua sitaki niendelee kujisikia hivi. Nenda kwanza, nenda. Kaoge kwanza ubadilishe nguo.
Dada, mbona hivyo? Niende nikaoge tena afu ndo nirudi kweli?
Nenda, nenda, nenda.
Dada, mimi mbona nanukia vizuri tu jamani. Basi sijafanya chochote.
Moyo unaenda mbio, nenda. Kabadilishe hizo nguo.
Kwa niende nirudi. Makubwa haya leo. Haya.
Unajua wewe yaani moyo umejaa, nenda.
Haya, kwa heri. Shemeji, nilikuja juzi hapa.
Ah, juzi juzi niliambiwa kama ulikuja.
Yaani sijakuta si ulitoka?
Mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kwenye mihangaiko yangu.
Ah.
Kilichonikuta dada kabadilika sasa hivi.
Kanenepa sana au?
Ah, kunenepa kanenepa na kapendeza sasa, shemeji yangu unajua kutunza mashallah. Lakini niliishia pale, hata kukaa sijakaa.
Umeishia pale vipi sasa?
Hakutaka nikae wala nimsogelee. Hiyo salamu tu sijamsalimia, ninafika tu pale kanistopishia pale pale. Ananiambia sijui na harufu yangu anayoisikia nanuka vibaya, sijui nina jasho baya. Mimi nashangaa mambo yameanza lini, kila siku nakuja tunakaa wote. Lakini ananiambia niende nyumbani nikabadilishe nguo, nioge ndo nirudi tena hapa.
Shemu, kwanza pole, lakini nikwambie kitu, ndo ukubwa huu. Maana lazima upambane na misukosuko. Mimi mwenyewe ninavyokuambia hapa, mpaka sasa hivi sijajua ana tatizo gani. Yaani jambo dogo anaweza akalikuza likawa kubwa, we mwenyewe ukaja ukashangaa, mara kununa, mara yani vitimbu kila aina vya ajabu ajabu ambavyo mwanzo haikuwa hivyo. Kila nikijaribu kutafuta muda niweze kukaa nimfanyie uchunguzi nijue ana tatizo gani au kakumbwa na nini,
Mpaka nimeshindwa kumuelewa.
lakini nitapata jibu muda sio mrefu.
Na kwa staili hilo ukitaka kuongea naye, uwe makini, maana mnaweza mkagombana.
Ndio. Muda mwingine mbona anakaa anatulia, wala huwezi kujua kama ndo
Sasa kinamkutaga nini?
si shemeji, kama ndio hayo aliyokukuta. Pole sana, pole sana.
Basi mimi nilijua unajua hata nini kinamsumbua, maana sio kubadilika kule.
Yaani umetoka kwako mpaka hapa, alafu mtu anakuambia uende tena kwako ubadilishe nguo urudi tena hapa.
Wewe acha. Yaani kama vile kawa na mapepo dadangu. Mpaka mimi nimemshangaa unajua. Kama perfume unajipulizia ndio hiyo hiyo, mafuta ndio mpaka kila siku ndio hayo hayo. Ananiambia unanuka vibaya, si kwanza umepitia wapi, si unanuka manini? Niambia dadangu upo sawa kweli? Ndio nishakwambia nenda, yani hataki hata nikae chini hataki. Basi ilinibidi niondoke, ila sikufanikiwa kurudi, maana tena nikaona hey, kazi nyingine niende nirudi. Ndio hivyo.
Aisee, pole sana.
Asante. Na hapa sikaenda wapi?
Yeye bwana ametoka hapa, ameniambia nakwenda huko, kuna mambo yao ya vikoba vikoba huko.
Ah.
Kuna mambo yao ya marejesho.
Mama vikoba tena.
Unajua tena.
Aya.
Nyumbani kwema lakini.
Ah, nyumbani salama.
Makei. Makei.
Nini?
Wewe muda wote chooni unafanya nini huko?
Kwani tatizo nini?
Sasa chooni masaa matatu rafiki yangu, kuna video huko?
Ah, bwana, ujue huku kuna raha zake.
Toka bwana huko.
Usumbufu tu.
Kweli kujisaidia starehe, lakini ndio ukae muda wote huko masaa yote ya chooni.
Yaani mwenzako hujui tu. Yaani nilivyokuwa huku chooni nasikia raha. Unajua nasikia raha? Yaani harufu yake inapokuja hivi nasikia raha.
Yaani unasikia raha kukaa huko chooni.
Hicho.